Samehe Malkia. Nakuomba.
Hakuna siku leo niuzi kama leo.
Mama mchungaji. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu.
Unaendeleaje?
Mamangu. Si jambo, naendelea vizuri.
Mzee Utako.
Naam.
Hiyo hali sio kawaida. Labda nisikufiche leo nikwambie. Uache kuwa vuguvugu. Kama umeamua kumtumikia Mungu, basi umtumikie Mungu. Kama umeamua kuwa mtu wa mataifa na ubaki hivyo milele. Mungu hapendezwi na watu ambao wako ni vuguvugu.
Nakuomba nisaidie mchungaji.
Sijawahi kukuacha hata mara moja. Ila wewe hauko makini. Na juu ya hali yako na matatizo yote yanayokuandama, inawezekana kama utakubali. Tunatakiwa tufunge siku 3 ili Mungu akatende jambo jipya katika maisha yako na familia yako pia. Wakati mwingine Mungu anapendezwa na maombi ya shukrani, sio kuomba tu. Na sisi wanadamu tunapopatwa na matatizo huwa tunamkimbilia sana Mungu. Tutaomba maombi yote, ila tunapojibiwa tunasahau kumshukuru Mungu. Uko tayari katika hilo?
Mchungaji, mimi niko tayari, wala hakuna shida. Mchungaji nisaidie. Mchungaji nisaidie.
Mzee Utako, usiogope.
Nisaidie.
Mimi wa kuzimu na kuzimu nimepewa uwezo wa kukanyaga nge na nyoka. Ninawaangamiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia moto juu yenu katika jina la Yesu. Fire katika jina la Yesu. Wewe ni wa kuzimu na kuzimu mtarudi. Ninaachilia moto juu yenu, ninaachilia moto juu yenu. Ninavunja kila maagano yenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maagano ya kuzimu, nguvu za kiganga, nguvu za kirozi ninazivunja katika jina la Yesu. Ninaachilia moto juu yenu katika jina la Yesu. Kila mapando ambayo yamepanda kwako ninayavunja katika jina la Yesu. Maagano ambayo umeyapanda Mzee Utako ninayavunja kuanzia leo. Minyororo ninakata, ninavunja kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninavunja maagano yako kati yako wewe na Mzee Utako katika jina la Yesu.
Minyororo uliounganisha ninaivunja katika jina la Yesu. Ninaachilia moto juu yako, moto wa Roho Mtakatifu uende ukakuchome katika jina la Yesu. Wewe ni wa kuzimu, ninaachilia moto juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Niachie mkono. Achia.
Unauma, unauma.
Niachilie.
Unauma.
Nipe mkono mzito. Mungu mtakatifu, Mungu mtakatifu wa majeshi, wewe ni Mungu uponyaye. Mungu mtakatifu, ninakusihi, achilia uponyaji katika mkono wa mzee Utako. Ninavunja kila maagano, kila mapando yaliyofanyika dhidi yake kuanzia leo katika jina la Yesu. Kama ni ya kiganga, kama ni maagano ya kuzimu, kama ni ya ulozi, ninakwenda kuyavunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia uponyaji, maana wewe Bwana ni Mungu wa uponyaji, wewe ni Mungu uponyaye. Mungu mtakatifu, tazama mtumishi wako anayeteseka na mateso, ninakwenda kuachilia uponyaji katika mwili wake, maana umesema afya ya kiungu ni haki yetu ya kuzaliwa katika jina la Yesu. Maana umesema afya ya kiungu ni haki yetu ya kuzaliwa, nami ninaachilia afya juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu mtakatifu, ishieni milele. Wewe ni Bwana wa uponyaji, sifa na utukufu narudisha mbele zako. Asante mfalme wa amani. Mzee Utako, katika yote tuliyoyafanya Mungu amehusika, na pasipo yeye hatuwezi kufanya kitu chochote. Wale majini wameshasambaratika wote, na yule malkia yeye amebaki vile kwa sababu kiuhalisia yeye ni mwanadamu wa kawaida, alikufa na akaenda kutupwa baharini. Kwa hiyo umalkia wake ulitokana na kupandikizwa nguvu na hao majini, na pale unapomuona hana nguvu tena za umalkia wala ujini, hivyo anatakiwa kuzikwa kama mwanadamu wa kawaida.
Mchungaji, sitashtakiwa mimi, nilikuwa mjibu nijipeleke mwenyewe tena.
Hapana, huwezi kushtakiwa. Tutafuata taratibu zote, tutakwenda kwa mjumbe, atatuandikia, tutakwenda polisi, na katika yote Mungu atatuwezesha. Hakuna unaoshindikana mbele zake.
Hawezi kuibuka tena.
Hawezi kuibuka tena. Ila swala linarudi kwako. Unatakiwa mtumainie Bwana kwa nguvu zako zote, na ile swala letu la maombi liko pale pale. Sawa, baki na amani.
Baada ya saa hizi
Ongea shida yako iliyokuleta. Sio unanitolea macho utafikiri fisi ameona mifupa hapa.
Mke wangu, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Mimi lengo langu la kuja hapa ni wewe urudi nyumbani na si kitu kingine. Mke wangu, mbona hivyo?
Mimi nirudi nyumbani kwako wewe? Hata majini alishanikataza nisirudi nyumbani kwako.
Hey! Umefuata nini nyumbani kwa chawi? Naomba uondoke kabla sija kugeuza kitoweo cha kunguru.
Micha shemeji yangu, tusifike huko. Mimi lengo langu la kuja hapa ni kutafuta amani. Naomba mnisamehe jamani. Mimi mnifanyie hivyo. Hata wewe shemeji yangu Micha unifanyie mimi hivyo.
Nahisi haunijui. Bahati yake na ole wake ningemkamata angekuwa halali kwako. Dada, ole wako nikuone na ule mwanaume.
Mzee Utako, karibu.
Na, asante sana.
Za nyumbani.
Ah, nzuri.
Karibu ndani.
Hapana, siingii ndani mamangu. Kwa kweli nilikuwa na shida kidogo, nataka unisaidia.
Mzee Utako, yani hapa ndo kwanza nimerudi kutoka ibadani. Ingekuwa vyema kama hiyo shida tukaizungumzia ndani.
Ah, mamangu, wala usipate tabu, tuingie ndani. Kitu chenyewe kidogo tu ni hivi. Mimi niligombana na familia yangu. Kama unavyojua wakati ule matatizo yanaendelea. Niligombana na familia yangu. Sasa nilikuwa nataka kwa tupatanishe mimi na mke wangu, kwa sababu niliwafukuza na kuambia wachawi. Mimi mwenyewe nilisubutu kuambia wachawi. Nikawafukuza nyumbani. Sasa nimekaa nikaona si vizuri, bora nirudie mke wangu tuje kuishi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukanisaidie tu kupatana na mke wangu.
Sawa, acha nichukue Biblia ili tupate kwenda.
Nashukuru.
Odi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Sasa shemeji.
Shukuru Mungu umekuja na mama mchungaji, vinginevyo hata mguu wako usingetua hapa. Dada! Dada! Njoo ongea na mumeo.
Kaka, usiondoke. Baki nasi kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba.
Karibu mama mchungaji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu.
Mungu ni mwema, nimekuta unaendelea salama.
Habari ya saa hizi? Mke wangu, mimi nimekuja tena hapa kwa mara nyingine kukuomba msamaha. Na ikiwezekana urudi nyumbani tuishi kama zamani mke wangu.
Dada, nakuomba umsamehe mumeo, kwani katika yote yaliyokuwa yanaendelea alikuwa amefungwa ufahamu, na majini walikuwa wanatumia sura na muonekano wa mdogo wako ili kuwagonganisha. Kwa kuwa tumelitambua hilo, hivi sasa wale majini wote tumewasambaratisha kwa jina la Yesu, na yeye ametambua hilo, amekuja kuomba msamaha.
Kumbe majini walikuwa na uwezo kiasi hichi hadi wanafikia kutumia muonekano wangu na sura yangu. Hii sasa kali. Shemeji, mimi nimekusamehe.
Naam. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nimekusamehe mume wangu.
Nashukuru sana mke wangu. Nashukuru mke wangu. Nashukuru sana.
Mungu ni mwema sana.
Amina.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, maana hata maandiko yanasema kwenye Mathayo 5 sura ya 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Nami ninamshukuru Mungu nimefanyika baraka katika nyumba yenu. Mungu awabariki sana.
Amina, amina.